Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, Diamond right now naona ni mtu ambaye amekuja kivingine, na katika huu mwaka tunaweza kusema kuwa Diamond anataka kuhakikisha jina lake linaheshimiwa kivyovyote, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika katika page yake ya IG, na hii inaweza ikawa labda ni funga kazi ya yote, though hatuna uhakika kwamba ndani ya hii miezi atatoa kazi zingine au vipi, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiweka hadharani ni kwamba kurudisha appreciation au kuonyesha ni jinsi gani anawapenda mashabiki zake na pia anawashukuru sana katika support kubwa ambayo wameweza kumsupport. So naweza kusema kwamba anakuja na show ambayo ameshawahi kuifanya kipindi cha nyuma, lakini right now anataka kuja kivingine na atakuwa na wasanii wengine, naamini katika hilo. Lakini pia moja kati ya watu ambao tutegemee kwamba tutawaona ni Zuchu kuwepo katika show hiyo, lakini pia Jux na wasanii wengine kama kina Mbosso, Rayvanny na wengineo, kwa sababu kama mpaka sasa wapo katika mahusiano mazuri, lakini pia katika kazi wameweza kushirikishana na kuweza kufika mbali. So anakuja na season ya pili ya Diamond Forever. Katika show hiyo ni show ambayo mara nyingi sana anapenda kuifanya mwishoni mwa mwaka kwa ajili ya mashabiki na kurudisha katika jamii. So katika hili, embu drop comment yako. Je, Diamond uko sahihi na ungependa akina nani wawepo pia katika hiyo show? Let's say labda mfano Harmonize, Marioo na wengineo. As we all know kabisa kwamba kuna matabaka ambayo yapo kwa wasanii, wasanii wengine hawawezi kuingia kwenye shows za Diamond na Diamond hawezi kwenda kwenye shows za watu wengine. Lakini je, drop comment yako, ni msanii gani ukimwona katika Diamond Forever utafurahia? Labda let's say wasanii wa zamani wale wakongwe wakina J Nature, nikimaanisha Juma Nature, wakina Lady Jaydee na wengineo, awalete kwenye hiyo show na kuweza kutumbuiza. Yote ni katika mafanikio yake ya kufika alipofikia sasa kimuziki. So niwakumbushe wale wote ambao hamja subscribe muweze kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia niweze kuwashukuru wale wote ambao tupo katika mbio za kuifikisha Bongo Media mbali kwa support kubwa, kwa kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. So till next time, this is Bongo Media.